Jambo afande.
Karibuni.
Karibu sana Mheshimiwa Waziri. Hili ni banda la TAWA ambalo katika Sabasaba hii tumepata fursa ya kueleza wananchi shughuli zinazofanywa na TAWA ambazo ni za uhifadhi, pamoja na kueleza vivutio vilivyoko chini ya usimamizi wa wanyamapori ambavyo viko kwenye mapori ya akiba, kwenye game controlled areas na open areas ambazo zina wildlife. Aha, tuna pia pamoja na kueleza fursa hizo za kuona vivutio, tunazo fursa za utalii pia za uwekezaji ambazo tunataka umma uzifahamu, ambazo ni pamoja na uwindaji, uwekezaji kwenye uwindaji wa kitalii ambapo tuna vitalu ambavyo viko vacant ambavyo wawekezaji wanaweza kuvi occupy. Kuna concession ambazo tunaziofa. Again, tuna concession kwenye maeneo ya utalii wa picha ambapo tuna attract investors kwenye maeneo ya accommodation, facilities, transport. Lakini hatujaishia hapo. Tunaeleza kuhusu ufugaji wa wanyamapori nje ya maeneo yao ya asili, kwenye zoo, kwenye farms na kwenye ranches, ambazo hii fursa zaidi imeelekezwa kwa wananchi wa Tanzania ambao wamepewa fursa kubwa. Kwa sasa serikali imepunguza ile tozo ya wanyama wa mbegu ili wananchi waweze kufaidika na zao hilo. Na kwa sasa TAWA kupitia wizara tuna promote uanzishaji wa mabucha. So tukaona kwamba kwa kuanzisha mabucha inaweza ikaleta pressure kwenye natural areas. So tukasema tukipunguza bei wananchi waka afford kufuga kwenye mashamba nje ya maeneo yao ya asili, itapunguza pressure ya kwenda kule na mabucha yatapata nyama kutoka kwenye mabucha. So again, Mheshimiwa Waziri, innovatively TAWA tumekuja na exceptional product ambayo ni uwekezaji mahiri ambao ni wa muda mrefu, ambayo ni mixture ya photographic tourism and hunting kwa utaratibu maalum unaoitwa SWICA, Strategic Wildlife Investment Concession Areas, ambao ni maeneo ambao unalenga wawekezaji wenye nguvu zaidi, financial muscles, yeah, high end kind of investors ambao tunawaalika. Mheshimiwa Waziri, tunatoa na elimu mbalimbali za uhifadhi kwa wananchi na watu ambao wanatutembelea kwenye banda letu. Karibuni sana Mheshimiwa Waziri.
Asante, hongereni sana.
Ndio. Asante.
Asante.
Karibu karibu Mheshimiwa Waziri, tuingie kwenye.